Jirani na box adhabu zile kwenda Yanga hatari, kwenda anapoteza nafasi hiyo, shike mshike katika lango.
Goli anatoa
1-0. Mashabiki wa Yanga wanasimama, wanaamka. Usma anajilaumu mipango mizuri ambayo ameifanya Yanga. Deus Kaseke akaitumia nafasi kujaza mpira ndani ya wavu, mashabiki wakionyesha ishara ya kuchinja. Mashabiki wa Yanga
Na ni goli lake la pili, goli lake la pili kwenye michuano hii na mchezo wake wa pili pia. Na hata ukiangalia ni makosa ya defense. Makosa ya defense. Unaweza kuona Deus Kaseke ameanza vizuri. Ukiangalia ule mpira ulikuwa kama umesha defense aliamini, mlinzi aliamini kama vile ule mpira anakwenda kucheza goalkeeper. Hakuona kama nyuma yake kuna mchezaji wa Yanga ambaye alikuwa anahatarisha. Akaweza kuuacha na kwa bahati mbaya mpira ulikuwa mfupi, kwa hiyo Deus Kaseke akaweza kuukuta ule mpira. Na unaweza kusema ni mawasiliano mabovu kati ya walinzi wa Usma ndio amesababisha kufunga. Unaweza kusema goli rahisi kabisa ambalo Usma ameruhusu kwa sababu
mapema kabisa. Yanga kipindi cha pili wanaleta ile amsha amsha na kuandika bao la pili. Yanga 2. Naona jinsi ambavyo bao vile lilivyofungwa, jinsi mipango Yanga walivyotengeneza,
na angalia jinsi ambavyo pasi ilipigwa, mabeki wanne na watano wa USM Alger wameshindwa kuzuia ule mpira. Unaweza kuona kabisa kwamba ni kama vile USM Alger
walichofanya ni kutegeana na makosa ni yale yale, bado yanamkuta mlinzi jezi nambari 4 Deus bado anakuwa katika namna ya kuweza kukaba mpira wa mwisho kwake inakuwa ni shida na inaipa Yanga nafasi. Kwa jinsi ilivyo ni kwamba alionekana kama kucheza offside trap. Kisma pigwa mpira wa chini,
Ehe, wazee hao.
mashabiki wa Usma Makambo akionyeshana na Papi namna ambavyo kilalamikiana au kulaumiana kwamba makosa yamefanyika.
na naona pia hata Beno Kakolanya.
Mlinda mlango Kakolanya akisikitika.
Naam, na ukiangalia nimetoka kusema muda si mrefu kwamba wasiruhusu wafike kwa maana ya kuwashambulia sana. Angalia ule mpira ulipigwa, ulimgusa mchezaji mmoja wa Yanga, ndiye ambaye alibadilisha uelekeo wa ule mpira na kuweza goalkeeper kuweza kumshinda.